Alexander TV for professional update.
Mimi hapa silagi wali, silagi wali na malagi, tumbo langu litakuja kuja kama mwanamke wa mimba.
Okay. Eko.
Nitakunwa chai na mikate, nikisha kunwa chai na mikate, nitakula ugali wa mboti na kanyama ka kuchomwa.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi, Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Na leo tunakuja kumtembelea binti fulani anajiita Msi Awekolo. Leo tunakuja kumtembelea, leo tunakuja kufahamu mambo mengi kwa ajili yake, leo tunakuja kupakua mafaili mengi kwa ajili yake. Why? Kwa nini? Ashakuwa mtu mzima anajiita Msi Awekolo. Kwa leo tutafahamu mambo mengi kwa ajili yake. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Jambo. Jambo.
Jambo.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, unaendeleaje?
Niko salama kidogo.
Asante sana. Sawa, tulipenda tuelewe kitu kimoja. Watu wengi wanajiuliza maswali, kwa nini unajiita Msi Awekolo?
Mimi najiita Msi Awekolo, nakuwa mzee. Sina tena kijana wa asubuhi. Nyie ndo wa vijana wa asubuhi.
Kwa ujiite Msi Awekolo?
Ndo mambo tu, ndo maana naita Msi Awekolo. Juu nakuwa mzee. Sina mtoto, sina mme, niko hivi, niko hapa.
Sawa, na tungependa tuelewe Msi Awekolo kwa sasa hivi ana miaka mingapi?
Mzee Awekolo ana miaka 90.
90. Una mume?
Sina mme, mme wangu alikufa zamani, tena sikuolewa.
Kwa hivyo kukitokea kijana anakuja kumtembelea tembelea Msi Awekolo itawezekana kweli?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Aje mchana niletee kazawadi, nitakubali. Lakini nisema tuingie ndani tufanye hivi. Sitaki.
Nakubali sana. Akija mchana mchana hivi, akija mchana moja kwa moja analeta kazawadi, mambo fresh. Lakini akija usiku, kwa nini?
Hapana. Nafunga mlango nalala. Tena hiyo kazi tena siwezagi.
Kwa nini? Nakubali sana jamani. Nitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya, tupo na Msi Awekolo. Kwa watu wengi sana walikuwa na discuss, walikuwa wanajiuliza why, kwa nini mzee anajiita Msi Awekolo? Kwa labda kuna mambo mengi kwa ajili yake, labda nini, labda nini. Kwa aliwaambia kuwa yeye ukija mchana unamletea zawadi, mambo fresh, lakini ukija jioni jioni unatakataka mambo ya kutakataka, jamani unapigwa hapa hivi. Unajuaga hapa kike inaitwaga kike. Nakubali sana. Labda kwanza una chochote cha kuambia watu ambao wako hapa na watu ambao wako Marekani?
Kwanza mimi jina langu naitwa Adija Salumu, ndo jina langu. Ndo hivyo. Na watu hawa jambo yenyewe nitawaambia, mimi sina uwezo. Hivi kula ni shida, silagi ugali wa mahindi, silagi kantangaze, wala matembele silagi, ndo hivyo shida ninayo.
Sawa, na wakisema kuwa wanasema wakusaidie, kuna kanyimbo fulani ambao unakaimbaga hivi kakuonyesha kweli kweli umejipata, umekuwa bosi. Kale kanyimbo tungependa kwanza uwaambie watu kale. Twende na kale kanyimbo kale.
Kale mimi hapa silagi wali, silagi wali na malagi, tumbo langu litakuja kuja kama mwanamke wa mimba.
Okay. Eko.
Nitakunwa chai na mikate, nikisha kunwa chai na mikate, nitakula ugali wa mboti na kanyama ka kuchomwa.
Nakubali sana jamani. Soga meza Mwaga Sombe wa hunda na nita Mwaga Kisamvu. Tupo na mama yetu hapa. Ana ni mtu ambaye anataka vitu ambavyo ndani yake mna chachu. Ngoma yake inamaanisha kuwa ukimsaidia ndio vitu ambavyo atavinunua hivyo. Anapenda chai, unga wa kwenye boti, unajua unga kwenye boti. Tuchubocha mchu wa kenge, mchu wa wetu. Kwa vitu kama na hivyo, lakini pia atanunua kanyama kakuchomwa, vitu kama na hivyo. Ya ko labda una chochote cha kuambia? Tunaona hapa nyumbani hata viti hakuna nini. Unamwambia hata Mwaga Sombe hapa, niambie shida zako.
Mimi shida yangu sina viti, Niko hivi tu. Nikitaka lazima kiti cha wale jirani ndo nakalia natoa kile kiko mle ndani, kiti cha jirani kile. Jirani ni ndugu ndo ananisaidia nakaa. Hata wageni wakija lazima viti.
Asante sana. Kwa yule ambaye ana moyo wa kusaidia basi atasikia wa kwanza Mwagasombe hapa atakuwa na moja mbili tatu ambayo ataifanya kwa ajili yako. Ya, lakini pia tungependa tuelewe tu swala la mwisho, zile changamoto ukiwa njiani kuna watoto wanakusumbua sana, shida nini?
Yaani watoto wananisumbua sana. Mimi hapa sina mtoto wa kutukana mtu. Lakini watoto wananitukana. Ni hatari. Hatari kabisa. Ndo shida ninayo, watoto wananisumbua sana.
Labda na chochote cha kuambia wale watoto ambao wanakusumbua wazazi wao, labda na chochote cha kuambia wazazi wao.
Wazazi wao wakiambiwa wasemagi hata neno hili Hata mmoja, haki ya Mungu na mtume.
hata moja.
Hawasemagi neno mmoja wazazi wao. Ndio hivyo.
Nimesikia hapo kama wala mtume kama aje, wewe ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Bismillah, Subhanahu wa ta'ala.
Suni. Suni ndo msikiti wangu, Suni lijamaa. Ndo mimi.
Labda na lugha yoyote ambayo unaweza kapea kuambia watu kama vile ya Kiislamu wa bismillah subhanahu wa ta'ala.
Sikusoma lakini.
Labda na chochote tu ili bismillah nini. Hivi ukisikia bismillah labda maisha ni.
Nasema bismillahirrahmanirrahim. Qul Allahu ahad Allahu samad.
Asante sana. Neno la mwisho kuambia mashabiki wa Alexander TV. Neno la mwisho tu.
Mashabiki wote wanione hadi ile nilivyo. Washabiki wote. Si mnaniona nyewe wote hapa. Si niko mzee hapa.
Msewekolo.
Msewekolo. Niimbe kamwimbo aka kangine kamoja.
Kangika moja.
Tulienda kuimbia Kasulo.
Okay.
Tulienda kuimbia Kasulo. Ushindi wetu hatukupewa. Viloboto vilituma sana. Usiku kucha tukulala.
Nakubali sana, nakubali sana. Ya, mimi naitwa MS Mwagasombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Orasese, Umurara, lakini pia wenzetu wa Roman Katolika ndio wananitaga Maria Sombe. Tulipiga mwingi na Mse Awekolo na tulifahamu mengi kwa ajili yake. Nyuma kamera niko na picha na sina la ziada, tunasemaga bye bye.
Alexander TV for professional update.